Kuna umesikia hapa?
Nimesikia kwa Anko T.
Anko T ndo nani?
Yule shoga yule.
Mama mdomo.
Nimesikia kwa sababu ana elimu ndio anataka kumwambia gani?
Elimu gani? Yaani kama wewe lisalisa nikuulize swali. Kama ndo uwezo wako ulikuwa kumaliza mimi la saba, eh?
Eh.
Mungu kanibariki ndo nyota hii hapa imeng'aa mama. Si ndio?
Imeng'aa umeingia kwenye muziki shughuli umeachana nayo.
Nimeingia kwenye mziki, Mwenyezi Mungu kanibariki, nimekuwa mkubwa. Sijui Kiingereza, let's say that, right?
Eh.
Kwa hiyo ngoja alichokifanya Patten ni kusema si asemaje?
Siwezi kuongelea chochote.
Siongei chochote, siwezi kuongea chochote. Ni no comment kwa Kiingereza. Mastaa ngapi wanasema no comment kwenye maswali?
Eh.
Yule kaka mwenye ndevu kama blush yule. Mwenye sauti nzito kama baby daddy wangu. Umemsikia hapo kwa anamfanyia mwenzie? Alafu ni mwanaume. Nyinyi mmeona swala Patten. Swala Patten mimi limenikwaza. Subiri. Yule ni nani yule aliyovaa miwani kama bodaboda yule dada? Kwa elimu gani? Nyinyi mnajua hata uandishi wa habari. Mimi ndo kiboko wa interview zangu mmeziona. Kwanza naweza kukupiga na mic. Usiniulize mambo kipumbavu. Nishakwambia siwezi kuongea. Wewe unataka niongee kwa sababu wewe unataka mtu aongee. Nyinyi. Kwanza ile station gani? Maana ndio imetrend baada hapo. Which station was that? Yeah. Kwa hiyo kosa la Patten kusema siwezi mama mimi. Unaongea na nani la mchezo tena sasa?
Baba baba.
Hebu nikuulizeni swali. Wewe sijui chochote ni kosa. Kwa ilibidi afanyaje aanze kujinadi? Wewe mtoto koma wewe. Yule mwenye miwani kama bodaboda yule dada yule. Ndo kanikwaza. Eti sioni faida unamuiga Diva the Boss. Mwenzo kalitaya huko anajiweza. Wewe unaweza kuishi da wewe. Ndio useme mwenyewe unafanya kazi ni mjini. Na unataka kuishi mjini. Na unatuletea mambo ya mjini mjini, mamangu. Wherever mnataka msanii akujibu, hatutojibu kwa sababu mimi nishakwambia sitaki kuongelea kitu sitaki. Ni nywele ndugu yangu inaitwa nimeachika na bwana, achana nayo kidogo. Yaani nywele inaitwa nimeachika na bwana, nina stress. Wewe Dogo Patten nikayatimba huko. Mama umeona interview ya Dogo Patten, unaona unajisikiaje?
Ah, mimi najisikia vibaya. Umesema vibaya kwa kweli. Swala la elimu tofauti na interview. Ni vitu viwili tofauti.
Alafu swala la elimu na malezi havihusiani na career na kipaji mama. Yule kilichompeleka pale sio kwenda kufanya interview anaomba kazi aongee Kiingereza au anafundishwa kitu fulani. Yule ameenda kumuomba yeye wamfanye mahojiano naye. Sitaki kuamini Patten nikatoka huko kaomba eti naomba nije hapo jamani, sikatoa nyimbo.
Eh, katoa nyimbo na kama hivyo ana interview nyimbo yake mpya. Lakini sasa mtu anakuja anamuuliza swala la elimu. Kashamwambia siwezi kuongelea chochote. Lakini bado mtu anazidi kumchokonoa chokonoa tu.
Eti wewe mtu anamchokonoa mpaka mtu unaambia kabisa, yani kama yani unasikia kasikia biology kwa mpaka mimi nimemwona Patten kama kasikia galika.
Akaambia basi subiri niwajibu basi.
Basi mimi ni wajibu basi, maana anawaza awaze physics, awaze sijui chemistry, hakumbuki. Sasa hivi mtu kashaka studio labda miaka mingapi anatafuta hiti. Eti sasa hivi unaenda kumuuliza what is geography? What is civics?
Geography na muziki nini na nini.
Hasa inamsaidia nini geography? Sasa hivi eti hisabati ndo soma perfect nayo kwenda kwa koji mkote akili hamna. Mimi njoo kunyanyua chuma nao ubongo unanyanyuka. Unajua perfect Chris mimi ndo kamuuliza ile swali. Mtu mwenye mimi najuaga mmesomea mna vyeti. Wewe mwenyewe nyinyi mmetoa wapi vyeti?
Yeye anayo biological anayo kichwani.
Biological tu kichwani nyinyi wenyewe hamna. Physics nehi. Unataka ukam biology mwenzio. We why? Yeye mwenye biological pale to the head no. Hana. Unataka ukam biology mwenzio why? Watu wanataka namba yako huko wakutumie.
Anatumia hela.
Wewe
Wewe umeniweka live sitaki.
utaki? Zalilika sasa hivi hapa na kukopa. Watu wanataka namba yako kwa hadi namba ya mama tumtumie hela mama Maira. Haya, tamko huko limetoka shoga yangu.
Huyo nani sasa?
Nani anamjua? Wewe kama unataka hela unataka kumjua mtu, wewe unasema madeni anachangamsha. Haya toka mjini hapa. Sasa sema madeni anatoa. Fanya utoke. Haya, watu wanataka kutoa kimziki huko. Toa namba ya mtoto. Mtoto unaumbwa namba.
Wewe.
Jombo namba kwanza una miaka mingapi mama? Eh? Wewe tangu barausho kuumbwa namba. Unajua tako imeonekana leo saa 3:40 wewe. Haya, toa namba huko watoto wakuwekee hela mjini. Ah, kuja kwa sheta ungai lisa lisa uzidi kuumbwa namba. Oh, mimi tajiri lisa. Kumbe ukiingia live meza nikala kula hapo. Unanitesa kila siku kutafuta hela. Haya, toa namba. Toa namba kupokea hela.
Si utoe namba yako, utoe namba yako.
We, namba yangu mtandaoni nitalala mimi.
Tupokee.
Aka, wewe toa namba yako sasa hivi mtu mjini. Madeni wewe ndio umekopa, mimi kwa nini nitoe namba? Jamani, namba ya mama niwage, niambie. Una namba ngapi? Kwanza ana namba nyingi. Namba zake kama tano zimekopa zote nazo. Mitandao yote inamdai. Kwa unapotuma niambie ni mimi nikuambie namba gani utume.
Ila wewe unaweza wewe. Mama, sio mitandao ya simu inamdai. Sio mtaani anadaiwa. Sio benki huko wanawake. Na mwenyewe ndo nakwambia ndo nini ndo system yenu. Ila mama udaiwi, kuna watu wana madeni na hawaogopi mama. Unajua hawaogopi. Sasa wewe unaenda kufuata mwenyewe, kuna mtu anadhuru muda na anapelekwa hadi polisi na haogopi.
Dhuluma sio nzuri, kopa lipa.
Kopa lipa, wewe mwenyewe unalipa hela yako.
Lipa wewe mdogo mdogo.
Kuna mtu ananiambia, "Hey, kumbe msula mbaya." Hivi mama mimi na sura personal kumbe. Unacheka.
Sasa una ubaya gani? Na hapo mwanangu uko nacho. Hivyo wangekuona umeshajitia ma makeup wangesema nini?
Waambie. Wangeongea nini ya Beyonce mimi? Malkia Kelly sijui. Mariah Carey yule pale. Ah.
Mimi sikutaka kucheka sura
Mama anakuuliza mchezo sio kausha damu.
Sio kausha damu bwana, nimekopa hasa.
Mama.
Sio kausha damu.
Ulianza na sijui benki ya wanawake.
Benki ya mwanamke imekufa.
Imekufa eh? Na nyinyi mnaendelea. Yaani nyinyi wateja hamjafa, benki imekufa. Angalia mnavyofanya vitu.
Sasa hizi tunakopa black hasa
Ehe.
na sehemu zingine zingine. Hizo kausha damu ndio usiseme, unaweza kukauka kweli.
Ukakauka kweli?
Uko na shida yako haraka, kausha damu dakika 15 nyingi kupata hela.
Eti wananiuliza maswali ya kijinga eti kibenteni changu. Mimi sina kibenteni, mimi na mume na mpenzi na mchumba wangu mama.
Hapa mwanangu una mchumba, unataka kibenteni.
Kama aloniza mimi kapitisha, wewe unataka kujikuta nani?
Unataka kibenteni na so very soon tunataka kucheza hapa chereko chereko.
Oya, maadufu tu. Ubwabwa mwingi, madela kibao, shughuli iende haraka. Mimi sitaki mambo mengi. Ah.
Kwanza usiingia tuifanyie Masaki, tunaenda kuifanyia Uswahilini.
Wewe Masaki ya nini pale Mkunguni kunafanya nini? Unafungua mziki pale.
Pale Mkunguni ndo pazuri panafunga
Tunaomba tu kibali polisi wasije wakaja kutufanyia muda wote. Tunajua kuta za polisi pale. Kwa tunachukua kibali pale tunalifunga spika mama siku mbili.
Hapa tosha.
Wakiamka utumbo, supu, wakilala mapupu. Ah, wewe watu wewe achana nayo. Jioni unawachapa.
Tunaweka kigoma cha Dotosela.
Dotosela ni nani?
Pale pale kwetu pale kuna kigoma hicho hatari hicho.
Cha Dotosela.
Cha Dotosela.
Dotosela shinga?
Sijui shilingi ngapi lakini kigoma chake hatari.
Mama ndo choenda juzi ukapata makovu.
Sijapata makovu mimi. Mimi nilienda kwenye harusi nikalameleka kwa kwenye harusi.
Kulidondoka au kwa uko umekunywa kidogo?
Kwa nini?
Uko umekunywa. Sasa unadondoka hivi kidondoka na mkaje ukiwa umeelewa.
Miguu midogo mwili mkubwa.
Bwana we mjini unatambaje wakati miguu midogo mwili mkubwa. Unajua mama. Sasa miguu inakuwaje midogo mwili mkubwa?
Asa unioni.
Na sio mguu wako tu mmoja mbovu, sio miguu midogo. Mguu mdogo mama. Oh. Nyinyi mmeona mguu midogo miguu mikubwa. Ah, jamani. Nakupenda Gigy, nawapenda pia sana. Sasa turudi kwa Dogo Patten. Dogo Patten jamani, kiukweli. Maana ifumue basi hapo paka.
Nitakufumua wewe kwanza, malizana na Dogo Patten.
Ah.
Ila Dogo Patten kwa kweli wamemkwaza na walichokifanya sio kizuri. Walicho yani mambo kwenda kumfanya mambo kama yale mtoto wa mwenzao sio vizuri. Interview ziko, lakini interview gani ile mmemfanyia namna hiyo ndio nini?
Na ndo naye ilikuwa inataka kusaidia nini au ina impact nini? Sababu eti leo tunatoe dogo uondoke, sijui kwa sababu wewe dogo hujafika popote. We Mungu.
Eti tufunge wewe kama vipi tufunge interview? Ifunge interview kwa sababu gani?
Kwanza sio eti ifungwe interview kwa sababu eti Dogo Patten nikasema yani kagoma kusema somo gani analijua. Alijui moja, wewe hujajiongeza. Kwani ujiongeze umesoma wapi?
Amekataa kuongelea na maana.
Ana maana mtu mzima usiokuwa unajua ulinyonyeshwa ziwa au umenyonyeshwa titi, wewe unaenda kumng'ang'ania mtu afu mnakuwa na umoja. Na aliambiwa endelee naye alikuwa Idimula, ameshindwa hata kuengelea. Wewe Idimula mwenyewe mngemuuliza civics anaijua. Maana niko naye kila siku juu ya meza, anaijua civics Idimula. Mbona hajaongea? Kaja mbaba mtu mzima, ukimsikia sauti yake unaweza kusema mwenye nyumba si huyu kaingia, kumbe low. Low budget low wewe. Why? Yaani kama ule dada yule mwenye kama boda boda, yani mimi yule ndo da. Sijui wanawake wana nini na mimi, ila yule ndo personal kabisa, ni dadangu. Ukakutana na mimi pale studio, si unajua eh? Pale studio pale. Pale. Viti pale hamna. Tunaanza kuhesabiana majengo. Wewe kama uko hospitali, mimi niko zangu polisi.
Au ulikuwa unataka kutafuta trend mnao.
Hawataka kwenda mjini au kumdhalilisha au mna tatizo na nani? Na yeye au na nani?
Wanataka kumharibia.
Au ilibidi hawezi bwana wewe kashaenda, ndio ibilisi ashatupanda.
Hamuharibii ngo. Tabia zenu ndo hamjui Waswahili nataka
Ndio ibilisi ashatupanda, sasa tunafanya nini?
Mtatukuta tuko juu ya meza tunacheza kinoni. Wewe utajua mwenyewe. Wewe mfanyie interview, muulize biological, muulize eti au math. Math unafanya mchezo, wewe math unaijua. Wewe tukupe mahesabu yafanye ya nchi utaweza au ndo utadondoshea nchi yenyewe itapotea kwenye maji. Wewe yaani wewe mwenyewe kwanza mama, hakuna kazi na si wadharau. I'm sorry to say this. Hakuna kazi ambayo unaweza kuifanya bila hata elimu kama uandishi. Mimi nishakuwa mwandishi wa habari.
Ah, hilo swali mwanangu najua.
Tena nina kitambulisho cha Clouds.
Najua mwanangu.
Aya, mimi nimesomea wapi journalism? Mbona nimepita kwenye mikono ya nani? Mutahaba, I mean, rest in peace baba watu. Nimepita kwenye mikono ya Ruge Mutahaba na nimelipwa mshahara, nimemuona HR Kitoi na nimekaa Clouds miaka miwili. Ehe, nilisomea wapi? Na cheti kipi? So msichanganye mambo ya Mungu na mambo ya mzungu na mambo yako, kwa sababu wewe umelelewa, ulikuwa unapigwa uende shule, unataka na yeye ambaye mamake alikuwa anamtafutia ale kwanza, hiyo shule itakuja.
Ndio kumletea mwenzio mambo ya biology.
Sio sawa mzee. Angekuwa na elimu asingekuwa msanii, nikwambie sasa. Sasa mimi kwa nini nikacheze kiduku? Nikate viuno kama vile ningebane na pua zangu muda mwingine. Alafu ili wewe unione mimi nina elimu. Lisa, mimi nina elimu mimi. Lisa, mimi natoa wapi elimu?
Usitaki kunitoa ujinga toka.
Mimi hebu sema kweli natoa wapi elimu? Kila siku unanipiga kwenda huko shule tu mwenyewe. Unakuta mtoto mwenyewe pia kiboko. Eh? Nina future zangu lele lele. Wewe unakuja kumwambia biology. Akiangalia biology kasha kuiandika. Yeye kaandika ibilisi angempanda angefanya nini? Mapanga yani anamuona afande tu kwenye kichwa chake. Wewe unakuja kumwambia mambo ya biology. Usimuulize hata kwa maswali jingine, ushae kulala kituoni kwa sababu nyimbo yako inaendana na mambo ya kuibiwa ibiwa, kushirikisha askari kama unataka kupata kutrend kumfanya mtu aonekane mbaya. He?
Namuuliza masuala ya shule.
Afu dogo mpole wewe.
Sana.
Dogo kanitia simanzi. Afu epate na wewe changamka wewe, nitakupiga na kupola mafuta ya maila. Changamka. Wewe mtu anakupandaje kichwani kama vile pale ubidi basi unaamka kama mkwala Michael Jackson unapiga ile mic pembeni. Mimi unataje swala kipumbavu kama hilo? Mnataka kujua maisha yangu, mnataka kujua muziki wangu. Na kama mmeniita hapa ili mnikosoe, yaani unakuwa kama Bushoke na dakika 5. Umeona vita vya Bushoke wewe?
Nimeiona.
Bushoke kamfanya diva kaacha kazi huko. Mambo ni hivi. Unataka kujua kuhusu nini? Na hii wiki jamani, hebu mtu acheni wasanii wiki hii kama wamekula ugwadu na ukwaju na ndimu. Yaani unakuta sasa hivi kipindi ni kigumu, wenzao kwenye mauchaguzi, mtu unaenda kumuuliza maswali magumu ya maisha yake yenyewe hayajui. Yaani wewe wenzio wana perform kwenye mauchaguzi, yeye yuko nyumbani, wewe unaenda kumng'ang'aniza kujibu vitu vyake, vitakusaidia nini? Hujamuona Bushoke na miaka mingapi? Wewe tu mwenyewe hapo unaniangalia. Hujamuona Bushoke, mimi nimemuona juzi. Mmemtibua ndo tumeona, hey yupo. Kwa kuna muda maswali yenu yanaweza kufanya watu wakarudi mjini. Na ndio hivyo tuna Bushoke angetoa tutake nyimbo kakaangu, mimi hata niombe collab pambe tusimchukii Diva. Ila unapoenda kumuuliza mtu maswali ya kutoa unachokijua kuhusu wewe, kujifanya unamjua sana. Of course atakuonyesha wewe unijui baby. Sasa unamjua Patten. Mbona unamuuliza kuhusu physics kama unamjua? Hajui physics yule wewe. Uone hata macho yake yalibadilika. Unajua Patten kapigwa na uoga.
Kaeni kaduaa, yani kwamba anzie wapi?
Kadua yani kaona like naanzia wapi? Yaani aibu, unataka kumdhalilisha tu msanii. Msanii, msanii wewe, ushaambiwa hiyo sanaa, jumba la sanaa huku kuna vitu mbalimbali. Unaweza kushangaa kuna mtu anajua kuongea na kaa. Unaweza kuongea na kaa. Kuna mtu ana kipaji cha kuongea na kambale. Kuna mtu ana kipaji cha kuruka kamba tu huku. Na hajasoma, yeye alijikuta tu miguu yake inachacharika huko. Sasa unamwambia nini? Na haya mambo ya kusoma mwalaumu hawa. Simwangalie usoni mimi. Umeelewa? Hawa wazazi wetu hao ndio mwalaumu. Hamjua wanapitia nini.
Nisikia watoto wenyewe mnakuwa mmekata kamba kama hivyo. Ibilisi alikupanda sasa ufanye nini?
Sasa ibilisi pia mama kwenye malezi huwezi kumlazimisha pattern.
Unategemea nini? Malezi yapo yako pale pale. Niko sitaki usome mwanangu, sije kwa nakufuatilia.
Kama maisha yalikuwa magumu.
Pateni ndio hivyo, tunamwongelea Pateni.
Sasa mama, mimi ningefika chuo basi kama naye rahisi. Nataka tuanze mada hapa. Si ningefika chuo.
Afika chuo sasa wewe mwenyewe kwa kwenda chuo. Wewe ulikata kona, ulikata.
Kwani kwa style. Anasema Jocelyn, anasema ni hela. Josampampa manake ni hela.
Okay.
Kuna umesikia hapa?
Nimesikia kwa Anko T.
Anko T nani?
Yule shoga yule.
Mama mdomo.
Nimesikia kwa yule kijana anasema hivyo.
Anasemaje?
Watu wasiokuwa na sempampa, sijui sempampa mjini wanaishi. So ndio maana nauliza, what mean sampampa ni nini?
Kwa nini una sampampa hapo? Wewe hapo una sampampa, mbona unaishi?
I don't know.
Achana naye. Mbona mada zimechange ghafla? Hebu turudi. Naambiwa mimi mdogo wa Kirotimi. Mama mimi pua yangu kubwa eh?
Rutini nani?
Rotimi ndio wewe ni ukisikia hivyo ujue tu Wewe unavyoona tu pua yangu mimi kubwa.
Simjui mimi. Hapana.
Ndogo hii.
Hauna pua kubwa, una pua ya kawaida.
Sio gossip nose.
No.
Maana kuna mtu ana gossip nose.
Hapana, hauna pua hiyo.
Kuna gossip nose jamaa. Do I have gossip nose, mama? My nose is not big like that.
Yeah.
Kuna mtu anakuambia maana hiyo na sampampa ni Pampers. Gigy, lini utakuja Kenya? I think Laviona soon. I'm coming soon. I'm just trying to make things better to take care of my trip. Maybe it's Nairobi.